Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hapa bwana kuenjoy na mashabiki wa Simba wao binafsi furaha tele leo.
Ya, furaha kama yote mzee. Furaha kama yote. Tumefurahi sana kupata ushindi. Tena ushindi sio ushindi mwembamba, ushindi wa goli 3. Alafu sio ushindi tu. Yaani ushindi na mpira mwingi sana. Yaani tumepiga mpira ringi sana. Yaani kila mwana Simba alikuja uwanjani leo kaenjoy, sio masiara.
Bernard Morrison kuna kitu kimoja alikifanya uwanjani. Kile kinaitwaje kile?
Sio kimoja tu, Morrison leo kafanya mengi makubwa. Na ukisema nyota ya mchezo leo ni Bernard Morrison, hamna mtu wa kumpinga yani. Yaani leo Morrison ndo man of the match. Yeah.
Vipi washambuliaji wako unaonaje sasa spidi yao? Maana tunaona moto unazidi kukolea hivyo.
Yaani kwamba mwaka huu kwamba mfungaji bora kama kawaida yetu atatoka Simba, na kila forward unayemwona Simba yani tegemea kwamba atakuwa moto sana katika msimu huu.
Yeah. Na tarehe 11 vipi sasa kwa watani wako?
Hawatoki, wenyewe salamu tumewatumia. Na nawaambia wakae wakijua lazima Morrison awamanue, lazima. Yaani lazima wafunge kivyovyote vile. Mimi naongea leo. Tarehe 11 tunawafunga na tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu, alafu tunakuja kuwamalizia wao kwa Mkapa. Yeah.
Tarehe 11 hiyo.
Hawatoki.
Wewe waogopi wana wachezaji ambao ukiwataja tu mtu lazima ushtuke?
Mimi nafikiri pale Yanga kunitajia nani nashtuka? Labda unitajie Kabwili ndo nitashtuka.
Kwa nini?
Labda si ndo goalkeeper asiyecheza.
Eh bwana, vipi matokeo umeyapokeaje?
Dai bwana, kwa majina anaitwa Jamali Ismaili. Bwana, mimi matokeo nimeyapokea vizuri sana. Kwanza kitu cha kwanza napenda nizungumze kwamba timu yetu imeimarika kwa muda huu sasa hivi. Kila shabiki wa Simba unayemuona anazidi kunenepa. Unaona, anazidi kunenepa, anazidi kuenjoy. Unaona?
Ngoja tukae na Yanga hapa. Ngoja tukae na Yanga hapa. Ngoja tukae naye huyu. Njoo hapa wewe. Wote atueleza. Mambo vipi ndugu yangu? Mambo vipi?
Wewe swali.
Uko vizuri?
Mimi niko bamba kama jana na juzi ndugu yangu. Mimi kama mnavyoniona kama mwanajeshi ndugu yangu, mwanajeshi anahitaji kujipanga.
Ujasiri umeutoa wapi?
Ujasiri si nchi ya kwetu hii. Ukiwa Mtanzania lazima utembee kwa ujasiri nchi ya kwetu. Kwa nini nitembee kwa kinyonge ndugu yangu? Unaona bana. Mimi niko bomba ndugu yangu kama jana na juzi. Na kwa nini sijiamini? Na wakati mimi ni dereva kwenye ligi kuu na waongoza hawa mabwana, kama hawataki wakatae hawapa. Nani dereva kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi? Si mimi dereva. Hata kwa nini sitembee kwa kujidai na kujimwambafai na wakati mimi naongoza ligi ndugu yangu? Bwana harusi yuko wapi? Mimi dereva muda wote kwenye mtaro, kwenye makorongo naweza kumpeleka. Mimi ndo mwamba fai katika ligi kuu Tanzania bara. Unaona bana, watakukuluka takukuluka takukuluka pale jo pakuti. Kwa ndio maana unakuta muda wote mimi natabasamu tabasamu na jimwamba fai na furahi. Unaona bana, kwa hizi kelele za muda, yani hizi kelele sasa na mvua zile za kwenye mabati, yani unasikia wa, lakini hamna mvua, sio mbali.
Kitu gani kimekufanya leo hadi ukaja hapa? Watu walitegemea kwamba watani hawatokuja.
Nani?
Wanauliza kwa nini wewe umekuja hapa wakati game ya Simba?
Simba na timu ya nani? Game ya Simba. Unajua hawa ni watani zetu na walikuwa wanasema anapila sijui biliani. Sasa nilikuja kushuhudia, maana katikati hapo nilikuwa nasikia kutoka pila biliani limeshatoka, sasa anasema anakula mchele ule mweupe. Sasa nimekuja hapa sijaona mchele mweupe bali mimaji tu sasa hivi kwa iliweza kuwa safe. Unaona bana? Kwa bila mimaji bwana tungeshuhudia wale mabwana soka. Sasa ngoja niwashukuru basi, tuseme hivi, niwashukuru mechi leo wamemaliza. Sasa basi
Hapa bwana kuenjoy na mashabiki wa Simba wao binafsi furaha tele leo.
Ya, furaha kama yote mzee. Furaha kama yote. Tumefurahi sana kupata ushindi. Tena ushindi sio ushindi mwembamba, ushindi wa goli 3. Alafu sio ushindi tu. Yaani ushindi na mpira mwingi sana. Yaani tumepiga mpira ringi sana. Yaani kila mwana Simba alikuja uwanjani leo kaenjoy, sio masiara.
Bernard Morrison kuna kitu kimoja alikifanya uwanjani. Kile kinaitwaje kile?
Sio kimoja tu, Morrison leo kafanya mengi makubwa. Na ukisema nyota ya mchezo leo ni Bernard Morrison, hamna mtu wa kumpinga yani. Yaani leo Morrison ndo man of the match. Yeah.
Vipi washambuliaji wako unaonaje sasa spidi yao? Maana tunaona moto unazidi kukolea hivyo.
Yaani kwamba mwaka huu kwamba mfungaji bora kama kawaida yetu atatoka Simba, na kila forward unayemwona Simba yani tegemea kwamba atakuwa moto sana katika msimu huu.
Yeah. Na tarehe 11 vipi sasa kwa watani wako?
Hawatoki, wenyewe salamu tumewatumia. Na nawaambia wakae wakijua lazima Morrison awamanue, lazima. Yaani lazima wafunge kivyovyote vile. Mimi naongea leo. Tarehe 11 tunawafunga na tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu, alafu tunakuja kuwamalizia wao kwa Mkapa. Yeah.
Tarehe 11 hiyo.
Hawatoki.
Wewe waogopi wana
Ya, furaha kama yote mzee. Furaha kama yote.
Tumefurahi sana kupata ushindi, tena ushindi sio ushindi mwembamba, ushindi wa goli tatu. Alafu sio ushindi tu, yani ushindi na mpira mwingi sana. Yani tumepiga mpira ringi sana, yani kila mwana Simba alikuja uwanjani leo kaenjoy, sio masiara.
Bernard Morrison kuna kitu kimoja alikifanya uwanjani. Kile kinaitwaje kile?
Sio kimoja tu, Morrison leo kafanya mengi makubwa. Na ukisema nyota ya mchezo leo ni Bernard Morrison, hamna mtu wa kumpinga yani. Yani leo Morrison ndo man of the match. Yeah.
Vipi washambuliaji wako unaonaje sasa spidi yao? Maana tunaona moto unazidi kukolea hivyo.
Yani kwamba mwaka huu kwamba mfungaji bora kama kawaida yetu atatoka Simba, na kila forward na mwana Simba yani tegemea kwamba atakuwa moto sana katika msimu huu.
Yeah. Na tarehe 11 vipi sasa kwa watani wako?
Hawatoki, wenyewe salamu tumewatumia na nawaambia wakae wakijua lazima Morrison awamanue, lazima. Yani lazima wafunge kivyovyote vile. Mimi naongea leo tarehe 11 tunawafunga na tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu, alafu tunakuja kuwamalizia wao kwa Mkapa. Yeah.
Tarehe 11 hiyo.
Hawatoki.
Wewe waogopi wana wachezaji ambao ukiwataja tu mtu lazima ushtuke?
Mimi nafikiri pale Yanga kunitajia nani nashtuka? Labda unitajie Kabwili ndo nitashtuka.
Kwa nini?
Labda si ndo goalkeeper asiyecheza.
Eh bwana, vipi matokeo umeyapokeaje?
Dai bwana, kwa majina anaitwa Jamali Ismaili. Bwana, mimi matokeo nimeyapokea vizuri sana. Kwanza kitu cha kwanza napenda nizungumze kwamba timu yetu imeimarika kwa muda huu sasa hivi. Kila shabiki wa Simba unayemuona anazidi kunenepa, unaona, anazidi kunenepa, anazidi kuenjoy. Unaona?
Ngoja tukae na Yanga hapa. Ngoja tukae na Yanga hapa. Ngoja tukae naye huyu. Njoo hapa wewe. Wote atueleza. Mambo vipi ndugu yangu? Mambo vipi?
Wewe swali.
Uko vizuri?
Mimi niko bomba kama jana na juzi ndugu yangu. Mimi kama unavyoniona kama mwanajeshi ndugu yangu, mwanajeshi anahitaji kujipanga.
Ujasiri umeutoa wapi?
Ujasiri si nchi ya kwetu hii. Ukiwa Mtanzania lazima utembee kwa ujasiri nchi ya kwetu. Kwa nini nitembee kwa kinyonge ndugu yangu? Unaona bana? Mimi niko bomba ndugu yangu kama jana na juzi, na kwa nini sijiamini? Na wakati mimi ni dereva kwenye ligi kuu na waongoza hawa mabwana, kama wataki wakataa wapa. Nani dereva kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi? Si mimi dereva. Hata kwa nini sitembee kwa kujidai na kujimwambafai na wakati mimi naongoza ligi ndugu yangu? Bwana harusi yuko wapi? Mimi dereva muda wote kwenye mtaro, kwenye makorongo naweza kumpeleka. Mimi ndo mwamba fai katika ligi kuu Tanzania bara. Unaona bana, watakukuluka takukuruka takukuruka pale jo pakuti. Kwa ndio maana unakuta muda wote mimi natabasamu tabasamu na jimwamba fai na furahi. Unaona bana, kwa hizi kelele za muda, yani hizi kelele sasa na mvua zile za kwenye mabati, yani unasikia wa, lakini hamna mvua, sio mbali.
Kitu gani kimekufanya leo hadi ukaja hapa? Watu walitegemea kwamba watani hawatokuja.
Nani?
Wanauliza kwa nini wewe umekuja hapa wakati game ya Simba?
Simba na timu ya nani? Game ya Simba. Unajua hawa ni watani zetu na walikuwa wanasema anapila sijui biliani. Sasa nikuja kushuhudia, maana katikati hapo nilikuwa nasikia kutoka pila biliani limeshatoka sasa, anasema anakula mchele ule mweupe. Sasa nimekuja hapa sijaona mchele mweupe bali mimaji tu sasa hivi ilikuwa iliweza kuwa safe. Unaona bana? Kwa bila mimaji bwana tungeshuhudia wale mabwana soka. Sasa ngoja niwashukuru basi, tuseme hivi, niwashukuru mechi leo wamemaliza. Sasa basi waende kule wanakokwenda kurudiana, watakwenda kukutana uwanja ambao mkavu hauna mimaji wala matope. Unaona bana? Kwa mimi nitishi ndugu yangu, hizi kelele tu za muda ndugu yangu.
Mimi nirudie tena. Tarehe 11 vipi? Maana wanakuambia watakuchapa nyingi.
Nani tarehe 11 kwa mpira ambao nimeuona leo, Simba kwangu mimi ana